Nilizungumza hapa juzi masala yanayofungamana mimi na Zanzibar. Nikazungumza kwamba ndugu zangu wamenialika sana Wazanzibari kutaka mimi niende kule, lakini kukatokea ya mimi kuambiwa nikitaka kwenda kutoa mawaidha ni lazima nipeleke barua. Maelezo nimeeleza kwa ufupi, iko klipu jana na ile maelezo mimi hata heading yangu mimi niliipa kwamba ujumbe kwa baraza la ulama wa Zanzibar, lakini ikawa mlengwa, nikazungumza kwamba ni mufti wa Zanzibar. Kumbe kule Zanzibar wana vitu viwili tofauti, lakini hivi vitu viwili tofauti msimamiaji wote ni nani? Mmoja. Yaani kama tuseme kuna bunge la seneta, kuna na bunge la ma MPs, lakini msimamiaji wote akawa ni nani? Hili lina kazi yake na hili lina kazi yake. Kule Zanzibar kuna baraza la ulama, alafu kuna na ofisi ya mufti, lakini zote mbili anayesimamia ni nani? Mufti. Baraza la ulama kazi yake haihusiani kwamba huyu amevunda maadili astahiki kufungiwa au hastahiki. Hii ni kazi ya ofisi ya nani? Ya mufti. Mimi na hapa ndio Mungu ni Mungu. Wajua, ningepatia nikasema baraza ofisi ya mufti, nikawa sikukosea ni, kama nilivyokosea mimi nimekosea nikasema baraza la ulama, kumbe kazi hii ni ya nani? Ofisi ya mufti. Hii yaitwa ofisi ya mufti, hii inaitwa baraza la ulama, lakini zote mbili zinasimamiwa na nani? Mufti. Mimi badala ya kusema na ujumbe kwa ofisi ya mufti nikasema ujumbe kwa baraza, na hii ni hikma Mungu aliitaka. Maanake ningesema sawa, ingekuwa kama haya maneno mimi mmefanya nini? Mmepangiwa. Umepangiwa, kwa sababu kitu kipangiwa salala, utasikia mtu wewe kwa mswahafu waangalia kwenye mswahafu uzikosa, haja ukisoma kwa moyo upo. Sasa baraza la ulama jana wakatoka na kuzungumza, mzungumzaji akaja akazungumza kwamba mimi nimelikosea baraza. Nukta zilikuwa ni tatu. Mimi nimelituhumu baraza, mimi nimemtuhumu baraza, nimemtuhumu mufti, mwenyekiti wa baraza, mimi nimewatuhumu wafanyikazi wa baraza la ulama, na nimepewa siku ngapi? 7, nipeleke ushahidi. Sasa na mimi nasema hivi, mimi niko tayari. Sasa siku 7 ni nyingi, hata siku moja. Wataka leo leo mimi niondoke, kesho nifike niwape, lakini na suala nataka niulize. Na wauliza wa baraza, mwataka ushahidi wa Kiislamu kama nyinyi baraza la ulama la Kiislamu, au mwataka shahidi kikanuni? Chati tuiwe. Nyinyi ushahidi mutakao wa Kiislamu kama nyinyi ni baraza la ulama la Kiislamu, au mwataka ushahidi wa kikanuni? Shati nijue mimi naja naenda kupambana na watu ambao kwamba wao kanuni ni bora kuliko Uislamu. Sijui mmenifahamu hapa. Msiniite kama baraza la ulama. Mwataka ushahidi, wasema twataka ushahidi wa maandishi. Tuko sasa, huu ushahidi wa maandishi ni Kiislamu au ni kikanuni? Nyinyi mwataka ushahidi wa Kiislamu, mimi nakubali kosa moja, nalikubali na nakiri kwamba ilikuwa nizungumze ofisi ya mufti, nikazungumza baraza, nikataja jina la baraza. Kwa kutaja jina nakiri hili kosa, kwa sababu nimekuja kujua baadaye kwamba kuna ofisi ya mufti na kuna baraza, lakini wote wako chini. Lakini tuhuma tatu nazikanusha, na mimi ningependa huyu mzungumzaji, na mimi namwambia nampa si siku 7, nampa miezi 7. Mimi nampa miezi, Kama ni kweli yeye ni mmoja aliochaguliwa katika mabaraza la ulama akakubali kuzungumza, ima mawili. Kwanza, haya aliyozungumza ni kweli wameafiki baraza, huyu aliozungumza wamemkubalia azungumze kama haya na kuzungumza mbele ya umma ya kuwa yeye ni kama baraza la ulama. Uje umwambie mtu umemtuhumu mufti, anipe ushahidi mmoja tu katika klipu yangu mimi nimemtuhumu mufti. Ikiwa hakuthibitisha, amwogope Mungu asizungumze. Usiwe na haja kumwambia mtu wewe umekwenda kumtuhumu. Amezungumza bil harfi alwahid kwamba mimi nimemtuhumu mufti kwa kusema mufti hafanyi uadilifu. Anipe tu hilo neno, afanye editing, mmemruhusu. Maana shati kwa kufanya editing, lakini ayue clip ya asili nayo mimi. Mimi sijasema, mimi nilimwambia mufti kwenye cabinet yako. Wajua naweza nikwambia jamanini, hapa Masjidi Shibu kuna wengine huharibu jina la Masjidi Shibu. Nimesema Masjidi Shibu ni mbaya? Nimesema wafanyikazi wa Masjidi Shibu ni wabaya? Kuna wengine. Manake wengine. Siku moja Juha alitoa speech akasema nusu ya mawaziri hawana akili. Mawaziri wakamshtaki. Akasema mimi nataka kujua wale walionishtaki ni nani, manake tupate kujua kwamba ndio hao. Kila mmoja akaogopa. Mimi ni kweli mimi nakubali, Juha sema mimi nakubali kuwa nimesema nusu ya mawaziri hawana akili, lakini nataka kuwajua wale nusu ni wapi, tupate kujua kwamba ni hawa wamenishtaki kwamba wao ndio wametukanwa. Kila mmoja kaogopa, manake akisema ni mimi, maana yake kweli yeye amekubali yeye hana. Sasa mimi nimesema kwenye kabineti yake. Nikisema kabineti yake nimeitaja baraza au nimeitaja mtu katika baraza? Sijui umenifahamu hapa. Nikisema kwenye serikali ya Ruto, nimesema serikali au kwenye serikali kuna mtu. Ilikuwa wao wamtafute tu, na alhamdulillah alikuwa hata hana haja kutafutwa. Wakizisoma tu zile comment ziko wazi wazi. Ndugu zangu, ukiwa kwenye mitandao siku hizi kuwa makini, pita yale uyazungumzayo, uangalie watu wanazungumzia nini. Hawa baraza la ulama kama walikuwa wana insafi, moja kwa moja ile clip yangu ilikuwa iwapeleke waelewe what is going. Bas wao clip yao walioitoa wamefunga ile section ya comment. Manake wakati wa live zile comment zilokuweko, wakimaliza tu waliwaambia watu fungeni comment. Kwa nini? Yale yazungumzao shekhe hajasema hivyo. Shekhe hajasema baraza la ulama, hajalituhumu. Mimi sijalituhumu baraza. Mimi nisema kuna mtu, tena nikaelezea bisaraha wazi, kuna mtu yeye na yule anayenialika mimi hawasikilizani. Kwa kutaka kumbamiza yule, ataka kunibamiza mimi, nimesema wazi. Sasa mwataka ushahidi, si mmenipa siku 7, niiteni kesho. Lakini je, ushahidi wa kidini kama baraza la ulama la Kiislamu au wa kikanuni? Kama ni kanuni mimi sina haja nao. Ikiwa ni dini, kubalini kidini, na tusiwe mimi na nyinyi, media zote ziweko. Wao mwanzo wanithibitishie kwa mimi niliwahi kumtukana mufti. Wakishanithibitishia mimi nimewahi kutukana baraza, ni kweli mimi nimetaja baraza badala ilikuwa natakiwa nitaje ofisi ya mufti, lakini hili baraza anaolisimamia ni nani? Ni mufti. Na mimi nilimuomba mufti, wanakuharibia hawa, wasitukue mtu asitukue nafasi kwamba mimi niko Shibu nitoe amri kama Shibu. Mimi si Shibu, mimi naiakilisha tu, mimi ni mmoja. Ngoja, sisi sote tulioko hapa tumekuja kuswali, watu gani sisi? Watu gani? Hamjui nyinyi watu gani? Semani nyinyi watu gani? Yaani anayekosea hapa ni Uislamu, umekosea ni yeye. Mimi tuseme Mungu amejalia ni mitihani, hakuna kiongo shekhe, mmekuwa mimi shekhe. Je, kosa langu mimi ni la Uislamu au langu mimi? Sasa mtu aseme Waislamu wengine useme yule ametukana Uislamu, ametukana Uislamu, ametukana Uislamu. Mimi sijatukana baraza, nimesema katika si baraza. Ningelisema hili baraza halina, hili baraza halina, sijasema hilo. Sasa nithibitishie, je, mimi kuna mahala nimelistaja baraza kwa ubaya Au nimetaja anayefanya kwenye baraza? Pili, ni sehemu gani mimi nimemtaja, nimemtuhumu mufti kwa madai yeye anavyosema kwamba mimi nimemtuhumu mufti kwamba hana uadilifu, hasimamii sawasawa na ataka alivunje baraza? Sijasema neno hilo. Nimemwambia arakibishe kwenye cabinet. Kurekebisha si lazima kuvunja. La mwisho, kama anavyodai yeye kwamba baraza laheshimika ndani na nje, mimi kama Izzuddin nakubalika Shibu, na kama hamunitaki semeni, wallahi siji tena kuzungumza hapa. Na mtu katika baraza ajitolea aseme kama mimi nakubalika kwenye baraza na dalili ya kukubalika, si nyinyi mwenda kwa uchaguzi, hebu jiuzuluni kama mtarudi tena. Anayekubalika haogopi kufanya nini? Uchaguzi. Si niliingia kwa uchaguzi kama watu wanitaka, sitachaguliwa tena? Wavunde waseme kuchaguliwa tena, waangalie huku na huku tena, hii ofisi ya mufti na huku baraza. Waende kwenye comment, watu wamewaambia kama nyinyi muaminiwa, vunjeni kuchaguliwe tena. Kazi si mimi na nembo siku zote useme mimi nilichaguliwa. Ulichaguliwa, uliingia kinguvu. Kama umechaguliwa, hebu sema tena jamani, kama mwaona mimi sijachaguliwa, tuanze tena new election, muangalie nitarudi sirudi. Huko ndiko kujiamini. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Kwa hiyo mimi neno langu la mwisho, kosa langu naweza kulikubali. Nilikuwa niseme ofisi ya mufti, nikasema baraza ulama. Hii mimi nitakubali. Mimi sioni aibu kuomba msamaha. Kwangu kuomba msamaha ni fakhri. Wala yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hadhin. Ya akhi, kuomba msamaha ni ushujaa, si udhaifu. Hili mimi nalikiri 100%. Kumbe kazi ya kumwambia mtu usitoe mawaidha si baraza la ulama, ni ofisi. Hapa nimekosea, nakiri 100%, hapa nimekosea, lakini kuwa mimi nimemvunja heshima mufti, la. Mimi nimelitukana baraza, la. Na nawaomba wao wanithibitishie hili. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.